بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Huquqi zauja, haki za mke. Ndio ويترتب على عقد النكاح حقوق معينة للزوجة. ويترتب, panapatikana, ala aqdi nikahi, katika mkataba wa ndoa, huquqi muayyana, haki maalumu, lizauja, kwa ajili ya mke. Mke uliyemuoa ana haki maalum kwako wewe mume, lazima apate kwenye mkataba wa ndoa. Wa huwa haqqun khalisun, ni haki maalum, laha, ni zake yeye mwenyewe, duna dhawiha, kinyume na waliomiliki, sijui baba, ami, nani, hapana. Naelewana eh? Kwa hiyo swala liliulizwa hapa eh? Je, kile cha wazee vipi? Au sio? Wazee hawana haki kwenye lile, sawa eh? Wazee hawana haki. Haki ni ya mama yule muolewa. Ah, sisi sijui tumemlea, tumemsomesha, tumempeleka hospitali, au sio? Kwa hiyo hivi vyote tunataka ulipwe. Ule ulikuwa ni wajibu wako, sawa eh? Kumsomesha, kumlea, kumpeleka hospitali ni wajibu wako, sio kwamba kwa kuwa kuna mtu anakuja kumoa sasa huyu muoaji akulipe yote yale. Sasa basi ilikuwa tukubaliane tu, eti ni tukubaliane, unipe mimi nilee mwenyewe, nisomeshe mwenyewe, hospitali nipeleke mwenyewe, basi iwe ndio kesi imeisha, alafu nioe. Hapana, ile bwana, haki ni ya mtoto wa kike mwenyewe. Ana haki yake akisema mahari yangu naenda kununua nyumba, mahari yangu naenda kununua simu, mahari yangu namgaia baba, mahari yangu namgaia mama, ni haki yake. Sasa ikiwa wazee wanataka kuchukua, wataka cha kwao, wachukue kile cha mwana wao, kwa sababu cha mwana wao ni chao. Naelewana eh? Cha mtoto wako huwa ni chako, yeye ni wako na chake ni chako, watumie hicho, lakini sio kwamba wadai cha wazee. Sasa ukidaiwa, je? Ukidaiwa toa, sawa eh? Lakini we ukitoa, toa kwamba mimi si wapi wazee, nampa huyu mtoto wa kike miongoni mwa mahari yake nampa. Tunaelewana eh? Kwa sababu binadamu sisi wa sasa hivi mnaweza mkakosana hapo tu hapo tu mkakosana na ndoa ikafa, wakati vigezo vyote vimetimia. Kitakachotokea ni yale aliyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Wa illa fatakum fitnatun, sawa eh? Wa fasadun kabir, sawa, mtaharibikiwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kufikishana mbali. Toa nia yako wewe sio kuwapa wazee, nia yako wewe ni kutoa kwa ajili ya huyo huyo binti. Tena wao wana haki yao, wana kazi yao, wao wenyewe watajijua wenyewe watakachokifanya. Wakichukua wao, wakimpa yeye ni wao, huko wewe hayakuhusu. Naelewana eh? Tutengeneze hapo sasa. Wala tukallifun, wala hapalazimishwi, an tashtari bihi jahizan, kununua kwa ajili ya mkataba huo maandalizi, sawa eh? Kutengeneza maandalizi sijui mambo makubwa makubwa, laha, kwa ajili ya huyo mtoto wa kike, illa idha raghbatin hii, Isipokuwa atakapopenda yeye mwenyewe mtoto wa kike kufanyiwa hivyo. Lianna tajhiz, kwa sababu yale maandalizi, albaitu, nyumba, zaujia, ya hiyo ndoa yenyewe, mtoto wa kike mwenyewe anakuja kukaa, bima yalzamuhu, sawa yale ambayo anamlazimu mwanamme, min athathin, katika mahitaji
Kitu
hivi viti vya ndani ya nyumba,
makochi.
makochi, makabati, basi ndio hiyo. Kila mtu atoe lugha ya kwao. Furniture, tuseme hiyo lugha hiyo, nafikiri lugha hii inajulikana na kila mtu, sio? Furniture, pate furniture. Hivyo vitu, ikiwa mtoto wa kike atataka hivyo, idha raghibat, unaelewana, basi sawa. Kwa ufupi, kwenye mahari anasikilizwa nani? Mtoto wa kike ndiye anayesikilizwa, lakini pia na mwanamume naye anasikilizwa. Sawa? Si ile itikadi tuliyokuwa nayo kwamba mahari hayapatwani, yapatanwa sana. Sasa wewe ushaniambia nitoe milioni 3, mie nina milioni 2. Kwa nini nisiseme mie nina milioni 2? Ah, milioni 1 tutakudai, sitakidaiwa. Tukubaliane hapa, yaishi hapa. Hamutaki tujue kwamba hapa nimeshindwa. Mambo ya kudaiana daiana mahari, kuitia kasoro ndoa pasi na sababu ya msingi. Wakishazoeana hao hawalipani tena, au sio? Siku akipikiwa ubwabwa una chumvi tu basi hatoi tena mahari, silipi. Naelewana eh? Kuja kupelekana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wazinifu bure. Hii ni hatari. Si watu wengi wanaodaiwa mahari wakalipa, kesi ndio kila siku zinakuja. Tunaelewana eh? Wa firashin, kitanda, wanahwiha na vinginevyo. Hivi vyote jamani ni wajibu wa mwanamume. Tunaelewana? Kitanda, godoro, vidishi vya kupikia, vibakuli vya mchuzi, vikombe vya chai, ni mwanaume ndo kazi yake. Ndio maana darasa iliyopita nilisema kwamba haya mahari ni rahisi. Tunaelewana? Ni rahisi mahari, kwa sababu mahari yote unayotoa baadaye unarudishiwa, unakuja kutumia mwenyewe, kitu ambacho si sheria, ni ikramu ya wanawake wenyewe wanaamua hivyo. Tunaelewana eh? Lakini mahari atakiwa mtoto wa kike achukue cha kwake akafanye atakavyo, kisha wewe ukimuoa umuandalie nyumba, kitanda cha kulalia, godoro la kulalia, kabati la kuwekea nguo, la kutilia vyombo, hivyo vyombo umnunulie, mikeka umnunulie, sijui kila kitu. Akija yeye aje na kanzu yake tu ya harusi aingie mwake, kila kitu kimo. Tunafahamiana? Ndio utaratibu. Lakini alo wewe vyote waletewa, mpaka kikombe cha kunywea chai pia huletewi kwenu, waletewa kwao wao, au sio? Na chai ile ya siku moja mbili, au sio? Waletewa kutoka kwao, pelekeni chai, chai tena na kuku. Ah, mahali rahisi bwana. Naelewana eh? Rahisi. Tuseme tu kwamba hatuna mifuko imebana, si ndio eh? Mifuko imebana, tupunguziwe basi. Lakini mahali ni rahisi. Mifuko ikibana tupunguziwe basi tuoe. Mathna wa thulatha, si ndio? Ehe. Wanawiha na mengineyo, min wajibati zauj, miongoni mwa wajibu wa mume, la zauja, sio mke. Naelewana? Sio mke. Vitu vyote vile ni wajibu wa nani? Wa mwanamme, atafute yeye. Sasa hapa hata ukiambiwa mahari 200,000 basi ni ngumu.
Mimi mahari yangu nataka 200,000, ni ngumu. Kwa sababu gani? Wataji kitanda wewe na godoro lake, si ndio? Wataka kabati la kuwekea nguo zako, wataka vyombo vya kupikiwa, wataka kuka. Yeye kule aletewa mpaka kuka. Watu wanabanana huko, huyu kadaiwa hichi, sijui rice cooker, sijui ile mingine yale mimi hata sijui yanaitwaje, sijui ya kupika kwa umeme, yote hayo maoven, sijui madude gani, yote analetewa. We bosi, kazi yako kutia umeme tu, ukija tena ubwabwa ukipikwa mle kwenye nini unanukia uzuri zaidi, au sio? Unapenda, unakuwa mtamu, unasifu, yote ule umeletewa haya, alafu unasema mahari ghali vipi bwana? Sio ghali. Tukiwa hatuna tuseme hatuna, tupunguzie. Tupunguzieni.
Nyie ndo wazee, ni mzee. Uchukue
Mimi nataka oa. Wa kwanza wawili. Bado wawili. Mtupunguzie. Na mimi nikitaka oa sioi nafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na wabikra. Sawa? Nasema huna uzee huo hata kama. Bikra. Ndio Mtume aliposema tuwe bikra eh? Sio wewe thayyib. Thayyib wanasumbua. Kwa hiyo anasema bwana, hizi haki ni haki za nani? Za mume, la zauja, sio mke. Abebe vibakuli vyake, mikeka yake, nini vyote haya ndo anda. Hapana, haimuhusu. Siku ukimwacha atoka na begi lake la nguo, safari uenda zake kwao. Tena mambo ya kuleta gari sijui kenta mbili kenta tatu, inahusu nini? Hivi ni vitu ni vya kwetu sisi, tunatakiwa tutoe sisi. Kama yataratabu ala aqdi nikahi haqun nafaka, kama ambapo panapatikana kwenye mkataba wa ndoa haki ya kutoa chakula lizauja, kumpa mke, ala zaujiha, iko juu ya mumewe. Basi na ile ni vile vile haki zote zile ni za mume. Naelewana eh? Kama yataratab, kama inavyopatikana au inavyofungamana ala aqdi nikahi, katika mkataba wa ndoa, haqun nafaka, ile haki ya nafaka. Nafaka ni nguo, chakula, pakulala, tunaelewana eh? Hii ndio nafaka. Hii ni haki ya mume. Lizaujatin, ni haki ya mke apewe, ala zaujiha, amebeba mumewe, atoe mume, amekubali hivyo. Na pale unaambiwa taozeshwa, au sio? Kama amara Allah wa rasuluhu, si ndio eh? Kae naye kwa wema, au sio? Ukibidi kuachana, wachane naye kwa wema, mpe chakula, unauletikia naam naam naam. Sasa ukitoka pale tena usibadilike, ukaendeleze, sawa? Liannaha, kwa sababu hakika yake mutafarrighatun, yeye amepwekeka, mwanamke amepwekeka lishuuni lbaiti, kuhusiana na kazi za nyumba. Kazi yake yeye ni hiyo. Wa tarbiyati al-atfali, na kulea watoto, sawa. Hii ndio kazi yake. Sasa yeye kazi yake kushughulikia nyumba na watoto, na we mume pamoja, wote mwatakalelewa nyinyi, au sio? Halafu tena na habari nyingine pia za chakula na mambo mengine, sijui na vidishi na vidude gani, ukamwambia lete, hii haikubaliki kisheria. Tumeingiza kwenye urfu, labda tufanye hivyo, iwe ni nini? Ni urfu. Urfu yakubaliwa kisheria. Watu wanapokuwa wamepanga urfu, sawa, wanaruhusiwa kuitumia urfu yao katika mambo yao, sawa eh? Urfu ni jambo ambalo limekubalika katika jamii. Ndo kama hivyo, unaenda unaoa, kila kitu unaletewa. We kama wajipanga, unajipanga kwa viatu vya mkeo, ndio tulivyozoea, si ndio eh? Na vihafuhafu kidogo na vile vya usiku, au sio? Si ndio mpya pale vinanunuliwa vile vikanga, nguo kwa ujumla.
nguo kwa ujumla.
We unajipanga hilo tu.
Na shilingi 50,000 60 za siku moja, maana siku moja tu. Siku hizi siku ya pili unaenda kazini, si ndio eh? Yale mambo ya sijui siku saba yufungate, hakuna fungate hapo. Fungate ni siku moja tu.
Ulate mbio.
Wewe unafikiria wewe bosi kama akakuajiri atakakupa siku saba kweli? Asubutu. Siku ya tatu akufuata. He bwana, vipi bwana? Hujaja dukani leo ya tatu bwana. Ah, fungate. Ajua fungate. Hamna fungate. Utafungatia kule. Fungate utakaa usiku mpaka asubuhi. Weka fungate hapo usiku. Lakini hakubali. Tunaelewana? Kwa hiyo yeye anashughulika na mambo ya nyumba yake peke yake, kufagia, kukosha vyombo na mambo na yote hayo ni ya kwake yeye, watoto kuwakosha, kuwafulia na mambo mengine yote ni ya kwake. Watu wengine husema kwamba pia zile si kazi zao wanawake, eh? Tena mashekhe mpaka kwenye redio wanatoa. Sasa basi itakuwa si ndoa tena, itakuwa ni hatari kwamba kazi zote afanye nani? Mwanamme. Kazi zimegawiwa. Kazi zote za nje ya nyumba ni za mwanamme, kazi za ndani ya nyumba ni za mwanamke. Sawa? Za nje ya nyumba ndo zimeitwa hizi annafaqat. Sawa? Hizo ndo za nje ya nyumba. Kuna ng'ombe watakafungwa mwanamme, kwenda kutafuta riziki mwanamme, maji yako nje mwanamme, kuni ziko nje mwanamme. Tunaelewana? Lakini zikiwemo ndani ya nyumba hizo ni zake yeye mwanamke. Ndio tulivyofundishwa. Hii inaitwa hadhana katika sheria ya fikihi. Ulezi, ushughulikiaji wa familia ni kazi yake yeye mwanamme, mwanamke. Wake wa masahaba walikuwa wanashughulikia waume zao, wake wa mitume walikuwa wanashughulikia waume zao, sio wafanyakazi. Itabidi utafute mfanyakazi. Mfanyakazi wewe nitaka nikupasue mie, nichukue ubale ubale nirudishe kwenu. Wanataka uniambie nitafute mfanyakazi tena? Wewe sikuwezi. Cha kukupa wewe mie sina. Tunapambana. Alafu anaambia na mfanyakazi mwisho wa mwezi ataka 70,000. Ukilegea na kuibia. Hiyo itakuwa sio ndoa. Hizi ni kazi zao, tena wanalipwa na thawabu wanapata tena nyingi, lakini hawapati kwa sababu hawajui wafanyalo. Hata na wanaume na wao pia wanalipwa katika hizi nafaka zao wanazozitoa, nao wanalipwa vile vile, ila nao hawapati kwa sababu hawajui wafanyalo, kwa sababu amali yote inaenda kwa mujibu wa nia. Ikiwa nia yako wewe uonekane ni kidume, watu watakuona kidume. Ah, mkwe wetu bwana, dadi bwana, si ndio eh? Basi utaonekana kidume kwa Allah, utakuwa huna kitu. Tia nia ya kutafuta malipo kwa Allah. Asema Rasulullah, hata ma fi yamraatika, sema hivyo, mpaka kile ambacho umekitia kwenye mdomo wa mkeo utalipwa. Kama kwa kuchukua tonge ukamlisha, kama kwa kuitafuta nje ukamletea akapika, utalipwa malipo. Lakini utalipwa pale ambapo unafanya nia, unafanya jambo lile kwa nia. Sawa? Malipo ya amali tunazozifanya yana masharti mawili, imanan wa ihtisaba. Sawa? Iwe una imani na kulielewa unalolifanya na kulikubali na kutaraji malipo. Hakuna hizi sharti mbili, hakuna malipo. Kwa hiyo usiinamishe bega tu, koba linakuangusha, si ndio eh? Alafu siku ya kiyama unakwenda wewe umekaa na mwanamke miaka 20, huna thawabu za ndani ya nyumba. Hai itakuwa umekula hasara. Na wanawake ni hivyo. Lakini pia anapofanya mtu amali hatakiwi kunung'unika. Usifanye na huku unanung'unika. Wanaume tunanung'unika na wanawake wananung'unika. Huku unanunua, huku unasumbulia. Wanawake ndio hivyo tena. Mtoto ataka kula huko hawaelewi. Hawaelewi kukosa hao. Taka kula tu. Na uko nyumbani nakwambia kuna mijitu inajazana tu. Unanunua na huku unanung'unika. Hapa huna malipo. Sawa?
Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nunua kwa moyo safi, peleka na una nashata, una uchangamfu, sio unapeleka chakula nyumbani huku uso umekunjana, maana ndani kuna wageni. Ukichokoronewa tu maneno yako unayotoa hapo, watu wataenda mbio, mpaka wale wageni wanajua tunafukuzwa, wanakimbia. Kila mtu anatafuta njia yake anaenda, hupati kitu hapa. Na wanawake ni hivyo hivyo na wao, sio wanafanya huku wananungunika. Sijamaliza hili, huyu kashakunya, sijamaliza hili, huyu kashakojoa, ameshachoka bwana wewe. Maneno tele, hapati kitu na yeye. Amali yoyote utakayoifanya na kunungunika, hupati kitu. Wewe unaonaje kwamba unakuja kuwasikia adhana, unakuja kila siku kuswali tu bwana, nishachoka bwana kuswali bwana, kuswali tu, kwani si basi? Na usio Allah atakulipa? Pati kitu. Fanya miongoni mwa kukubaliwa masharti ya kukubaliwa amali, mtu aifanya amali binashat. Tumepita nyuma huko nashat, tulipita pia katika kauli al-mufid kwenye tauhidi, tulipita shekhe akasema kwamba miongoni mwa kukubaliwa matendo ya mtu, amali zake na sharti zake ni kufanya kwa nashat, unafanya kwa ukunjufu wa moyo, kwa kupenda, kujisikia raha, ndo unafanya unapata malipo. Lakini ukifanya huku umenuna, unaambiwa stau, kushanuna. Ukiambia shekhe mguu kidogo, waanza kuuliza tutaswali au tutapangana tu hapa? Maana kushanuna kwa kuwa umeambiwa ukae sawa. Sasa amali hazifanywi hivyo. Amali unafanya kwa kupenda. Ukikosolewa unapenda, ikiwa ni kosa kweli. Kaa sawa, kaa sawa, usinune. Unamtazama imamu mpaka anaogopa. Kama huwezi kuswalisha toka bwana. Watu wakali. Hala hasa hasa wale jamaa zetu wale waliotoka huko wakaja huko, basi ni shida. Sijamwambia kaa sawa, atakaa kaya atakavyo, ana tumbo latoka hapa mpaka kule, basi hata kuliweka vizuri pia haeki. Kaa vizuri, chukua nafasi inayokutosha, usimuumize jirani yako. Ukenda sijida, ukenda kurukuu, uwe usimkere jirani yako. Unafanya ile amali kwa kupenda, hukulazimishwa na mtu, hutaki toka. Hii ni kwa ajili yako mwenyewe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kila mmoja afanye akiwa ana uchangamfu wa moyo, ana tabasamu ya moyo. Mtu akiwa na tabasamu ya moyo, basi hata mdomo wake utatabasamu, hata uso wake utatabasamu. Mtu akikosa tabasamu ya moyo, na uso hautotabasamu, basi na amali zake itakuwa shida kukubaliwa. Kwa hiyo tuwaambie wanawake kwamba hapa wanalipwa wao, sawa eh? Kwa hiyo yeye kazi yake kulea watoto ni yeye. Kwa kuwa kazi yake kulea watoto, tumepita huku nyuma, inabidi umtafute nani mwenye uwezo wa kufanyaje, wa kuwalea hawa watoto katika utaratibu wa sawa. Kwa kuwa yeye kazi yake kulea watoto, kama umemtafuta aliyekuwa atalea kwa malezi ya kijingajinga, watakuwaje watoto wao? Wajinga, si ndio? Sasa mtafute yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kulea watoto wako kwa utaratibu wa sawa, ndio utapata familia ya sawa. Hiyo ndo kazi yake. Wewe kazi yako kupokea kesi. Fulani nimemwambia ende shule hajataka huyo, fulani nimemwambia kaswali hajataka huyo. Wewe jaji sasa utoe hukumu, sawa? Sababu wanawake huwa wasikilizwi na watoto eh? Maana kwa kuwa wanakaa sana na watoto, hata tabia zao wao pia ni za kitoto. Kwa hiyo wale watoto wao wanawaona sasa wana wao. Haoni shida mtoto kutumwa na mamake akasema sitaki, sawa? Lakini baba je, anasubutu akasema sitaki? Lakini mama hata wao wenyewe kwa kuwa tabia zao pia ni za kitoto, wanawake tabia zao ni za kitoto, toto toto toto, sawa eh? Basi na wale watoto waona watoto wenzi wao. Lakini mwanamke kama anajielewa, basi watoto watamheshimu.
Akiwa hajielewi yeye hata waheshimu wale watoto na wala watoto hawatamheshimu yeye. Huwezi kupata familia ya sawa sawa. Sawa eh? Basi fakana min aladli, itakuwa katika uadilifu an yakuma zauji, asimame mwanamme bin nafakatin alaiha, kwa ajili ya kutoa hizo nafaka kumpa mkewe na familia kwa ujumla. Lianna kullu wajibun, lianna kulla wajibu, kwa sababu kila wajibu yuqabiluhu haqqan, kinachomkabili yeye ni haki kukifanya. Wa fil hadithi sharif, katika hadithi tukufu imekuja nasema walahunna alaikum, walahunna alaikum, wanavyo wanawake haki zao wanawake, alaikum, ziko juu ya migongo yenu mmebeba, muwape wao, mmewajibishiwa. Ndio maana neno alaikum, tunaelewana? Mmewajibishiwa nyinyi muwape wanawake, lahunna ni haki zao, muwape nyinyi wanaume. Sawa? Rizquhunna, riziki zao, sawa, chakula, wakiswatuhunna, vivazi vyao, bil maarufi, kwa wema. Sawa. Hadithi nyingine inasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba haki ya mke kwa mumewe, aliulizwa ma haqqu zauja ala zaujiha, haki ipi ya mke aliyokuwa nayo mumewe atakiwa ampe? Mtume akasema antut'imuha, ni kumlisha, idha akalta, pale utakapokula wewe, wataksuha, na ukamvisha, idha ktasaita, utakapovaa wewe. Sio unavaa wewe tu, ang'ara wewe tu, na huku ukionekana barabarani wewe unang'ara kweli kweli, au sio eh? Yeye huko ana vidira vibovu vinanuka. Ukinunua kanzu moja una deni na yeye kanzu moja, sawa? Ukinunua suruali moja una deni na yeye suruali. Si lazima hapo kwa hapo, itategemea na maisha yakoje. Tunaelewana mashehe? Sio mnavaa nyie mnang'ara nyie tu, na wenzenu nao wanatakiwa kung'ara huko ndani ya nyumba. Ukifika kule ndani anang'ara, wewe unajisikia raha, si raha? Na ukifika kule ndani hang'ari, utaanza kukodoa macho huko nje. Utasema mwanamke wenyewe huyu hana uwezo wa kunifumba macho mimi, na wewe hujamtengeneza. Tengeneze hivi. Ukimtengeneza akitengenea, basi atakuwa nao uwezo wa kukufumba macho. Sawa eh? Bil maarufi, kwa wema. Kwa wema nini manake? Manake kwa mujibu wa uwezo wa huyu mwanamume, asilazimishwe kwamba kila harusi nkijora, na kesho kuna na harusi ya Ijumaa ijayo, harusi ya dada, na Ijumaa hiyo nyingine kuna harusi ya kaka, sijui na Ijumaa hiyo nyingine kuna harusi ya shoga yangu, na yule shoga wa shoga yangu na yeye. Hapa si maarufi. Na kila kijora kinachokuja 18,000. Bwana mkubwa wewe kwa mwezi ndo wapata hiyo 18,000, pengine itakuwa ni shughuli hapo. Hii itakuwa sio maarufu. Lakini pia tujue ya kwamba asema Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, sawa, aliyepewa kingi basi atoe kingi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq, na aliyekadiriwa naye kabaniwa baniwa kidogo naye atoe hivyo hivyo kwa mujibu wa uwezo wake. So unacho halafu unaanza kulalamika na wewe tena, toa, mpe, kwani kuna shida gani? Sawa eh? Sio tena kijora hicho kinaenda kuvaliwa kwa harusini, lakini akile kijora ananunua kama msaada na sadaka kwa yule mwenye harusi, ndio anavyofanya eh? Kile kijora kitavaliwa huko nyumbani, sawa? Si lazima kikavaliwe kule tena na nini. Kikivaliwa kule basi kivaliwe kwa heshima sana, sawa? Kama kina mikono ya humu kitwe mikono ya humu, tuelewana eh? Kama kina kile kitandio cha hapa, mtandio ushuke hapo, ndo anaweza kuruhusiwa kavaa, sawa? Wa haqqu nafaka, na haki ya ile nafaka, yabqa lizauja, Maadama qaimatun biwajibatiha nahwa zawjiha. Sharti hiyo Sharti ile ya kupewa chakula mwanamke na vitu vingine ndani ya nyumba, kuna sharti shekhe anasema yabqa, yabakia lizauja, kwamba apewe mwanamke madamat, pale atakapoendelea kudumu, qaimatun, akiwa anaendelea kusimamia, biwajibatiha, uwajibu wake na yeye, nahwa zaujiha, upande wa mumewe. Bado yupo nyumbani kwa mumewe, anatimiza wajibu wa mumewe. Hapa ndiyo mume na yeye ana haki ya kupeleka ile nafaka. Tunaelewana? Ni mtiifu mwanamke. Falau kharajat, shekhe anasema kama mwanamke atatoka ala taatihi, kwenye taa ya mume wake, akawa sasa hamtii tena, hamsikilizi tena, watarakati baitan zawjiyya, akaiacha ile nyumba yao waliokuwa wanakaa, walioana mle ndani wanakaa, akatoka. Sawa. Uddat, hapa mwanamke huyu hupewa jina nashiza, kwamba ni nashiza, kajikasirisha. Maana ujikasirisha Huyu akakunja asubuhi akatoka, pengine hata hakukwambia kaenda wapi, hakukuaga, ndio labda ndio mmekosana hapa na pale, huyo katoka. Wala pengine hakwenda kwao, unauliza kwao, unaambiwa hapa hajaja, katoka. Au pengine hata kama akaenda kwao, lakini madhali hakuna makubaliano, anaitwa mwanamke huyu nashiza. Wasakatatin nafakatha, yaanguka kupewa nafaka ambayo hapewi chochote, abaki huko. Tunaelewana? Kwa hiyo ataangusha kupewa kwake anhu, ataepukana na nafaka hiyo muddat nushuzaha, muda wa ukorofi wake huo atakaokuwa anaendelea kufanya. Fa idha adat, akirudi nyumbani kwake, adat nafaqati laha, inarudi tena nafaka anapewa. Hataki kurudi, apewe kitu. Sijui njipya hili au twalijua, lakini kiihsani, nafahamiana unaweza ukampa hata kama yuko huko, unampa at least labda kulainisha ule moyo, kwa sababu hao wenzetu wao kidogo watu wa kiburi kiburi, kupanda juu, wanapenda kujipandisha juu. Basi unaweza ukampa hivyo hivyo kulainisha lainisha, ukiona kumbe hapalainiki. Wanasema hikma ni mti wakata kwa shoka na nyele wanyoa kwa kiwembe. Tunaelewana hapa? Sasa unamwambia basi, kuanzia sasa sileti chochote mpaka utakaporudi hapa nyumbani, mpaka utakaponitii. Sawa. Akirudi basi adat nafakatuha nafakatul laha, inarudi haki yake vile vile. Walizauja, na kwa ajili ya mke, ala zaujiha, kwa mumewe, haqu almuamalatin, ana haki ya muamala. Mke ana haki ya muamala bilhusna, kwa wema. Sawa, afanye naye muamala kwa wema, sio anaamiliana naye kivita vita mpaka mwanamume anafikiria sasa tuataka swali sasa, kila mmoja arudi nyumbani kwake. Yeye anafikiria haya, mimi naanza vipi kurudi nyumbani? Anaogopa. Kuna mwanamke huyo asema huyo, akianza tu kuingia ndani, yeye afungua mdomo mpaka saa 9 za usiku, hamna kulala. Hiyo sio muamala mzuri. Au mwingine kashanuna, hakuna sababu, darasani huko mpaka uchelewe. Sasa nisipochelewa darasani nichelewe wapi? Wewe ushukuru kwamba mimi nimechelewa darasani napata malipo mimi na wewe.
Wewe ndio unanihudumia mimi, ninachokipata mimi na wewe unapata, na mimi nakuhudumia wewe, tunashirikiana, unachokipata wewe na mimi napata. Sasa unanuna kwa sababu nimechelewa darasani, tena nimekuja saa 3 pengine za usiku, unanuna. Kwa hiyo unataka nichelewe wapi wewe? Ina maana nisiende darasani mimi, nisiende msikitini? Wengine mpaka kwenda msikitini wananuna, ndio wenyewe haita mapenzi. Haya mapenzi haya. Kama ni mapenzi basi wewe hujui mapenzi. Maana mapenzi ya kweli kwa mwanamke kwa mumewe ni kumsaidia kwa dunia yake na akhera yake, si ndio? Na ndiyo dua tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuombe, Allahumma inni as'aluka zawjatan salihatan tu'inuni fi amri dini wa dunia. Sasa ikiwa wewe mpaka kwenda darasani unanuna kachelewa, ikiwa wewe mpaka kwenda msikitini, mtu anakwenda msikitini, imamu akisoma wadhuha ananuna, maana anajua nitakwenda gombwa, nimechelewa. Au ukimaliza kuswali mtu akitaka kusalimia wewe hutakisalimiwa, maana yake unafanya nini? Wachelewa mbio, wakimbilia nyumbani, sio kama. Sasa hapa kuna utulivu kweli? Sisi ni wanaume, riziki zetu ziko nje. Kwa hiyo pengine uko msikitini huko huko kakutana na jamaa, bwana vipi mipango, si ndio? Subiri kwanza watu wapange mipango, unatafutiwa wewe uje ule, uzidi kufanya jeuri. Maana kama hujawaambia hivi huwa hawasikii. Kwa hiyo afanye naye muamala kwa wema, amsaidie katika mambo tofauti tofauti. Na mwanamume naye ni hivyo hivyo, amsaidie katika mambo tofauti tofauti. Miongoni mwa muamala tumepita huko nyuma, sawa? Awe anamheshimu, anacheka naye, anamuonea haya, anamuonea aibu, akitokea ajue kwamba ametokea mume, sio ametokea mume yeye kakaa kama katokea mpumbavu fulani aliyepita juzi hapo akaonana. Mwanamke atakiwa asimame kwa kutokea mumewe, ampokee, ndio utaratibu. Kisha amuonyeshe kila aina ya tabasamu, kuanzia kwenye moyo mpaka kwenye uso wake. Tabasamu ni dawa ya kumtibu huyu mwanamme, kurudisha pawa ya kiume. Ndo tabasamu, ndo inarudisha kwa haraka na kuua fikra alizotaka nazo nje, akaweka fikra nyingine mle ndani. Tabasamu ya mwanamke ndo inakwenda kusababisha hicho kitu. Sasa utalalamika sana we, utanunua mafuta ya ngamia utanunua mafuta ya kondoo, maana kuna watu wajanja wajanja wakija wanakupigeni tu. Utanunua unga wa msofu na mjafari na mirihi, hamna kitu. Mwisho wa siku utasema tuko mmerogwa. Mkeo ndo mchawi anakuruga. Tunaelewana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasemi maneno ya ovyo, asema atabassum inda wajhi akhika sadaqa, kutabassam mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka. Hata mwanamme kwa mwanamme mkionana, kama mmeonana kisha kila mmoja akakunja uso hivi, kila mmoja huyo akaenda zake, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi, salama salama bwana, kila mmoja anaenda. Hapa hawakupeana sadaka na kila mmoja anaondoka pale na stress. Itakuwa ananichukia yule, itakuwa labda amesikia aibu yangu fulani, itakuwa ile inakwenda, itakuwa mpaka inakwenda kumuumiza ndani ya moyo. Wote tunaumwa kwa sababu hiyo, tutatibiwa mno. Madhal hatutaki kurudi katika maisha sahihi, hatuponi. Hapa nikisema tu hapa kuna dawa moja hiyo nzuri sana ya nguvu, wa mtaanza kushika kalamu na mwenye simu atafungua, subiri niseme, sina kuoneni. Nikianza kusema tu tayari peni zinashika. Unachungulia kitu gani? Watu wakawafundishe wake zao dini, hawajui. Shetani anawakalia makusudi. Shetani mkorofi, eh?
Laanatullahi alayhi. Wallahi, mke huyu huyu akitoka nje tu shetani anamkunjua uso, anamkunjua kifua, anamkunjua moyo, anamkunjua kila kitu. Akikutana na watu nje huko utamuona anatabasamu kwa furaha kabisa, hamna shida. Akiingia ndani anamkunja. Usipopambana tuenda jahannam. Tunaelewana ndugu zangu? Utashangaa wewe unamsikia mkeo apiga kwako, wamsikia huko, jamani mke wangu huyu. Akikuona wewe tu kashanuna tayari, halafu endalalamika huko, na mwezi mieta mume wangu haniulize. Akuulize nini? Hawezi kukuuliza. Naelewana? Kwa sababu hujakaza spana vizuri kwenye negative na positive, sijui ndio nini, sijui. Nyote wabovu. Unafanya masiara wewe zima peke yako. Mimi napiga kelele kweli huko nyumbani, fanya masiara. Haya basi, wazima. Anasema qala taala, Allah anasema walahunna, wanacho wanawake haki yao, mithlu alladhi, mfano wa vile ambavyo alaihinna. Aya hii, haya maneno haya yamekuja kugawa haki ya huku na huku. Kama ambavyo wao wanawake wanazo haki zao, basi pia na wao wanazo haki wamebeba za nani? Za waume zao. Tunaelewana? Walahunna, wanazo wanawake haki zao, wapewe na waume zao, wanazo. Lakini haki hizo na wao mithlu, mfano alladhi ambazo alaihinna, kama zile walizobeba wao wape waume zao. Neno ala linawajibisha jamani, Anasema Allah kutiba alaikum siyam, alaikum, sawa, ndio maana ya neno ala. Pia na wao wanawake wanatakiwa haki hizo wawape waume zao bil maarufi, kwa wema. Ahakikishe mwanamke anafanya vizuri kumfanyia mume mpaka mume huyu aridhike, ndiyo ataridhika Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alipopelekewa mwanamke mmoja atakaolewa, alimuuliza, wamuweza mume we? Akasema namuweza. Akaambiwa moto wako huo na pepo yako. Akauliza, haya moto wangu na pepo yangu vipi? Akaambiwa usipotekeleza haki kwa mujibu wa taratibu za kisheria unakwenda motoni, na ukitekeleza haki kwa mujibu wa taratibu na kisheria utakwenda peponi. Akauliza, haya haki zipi hizo za kutekeleza? Akaambiwa ingelikuwa mwanamke aruhusiwa kusujudia kiumbe, basi mwanamke angeambiwa amsujudie mumewe. Sasa utakuwa na kazi wewe ya kufanya kila mbinu mpaka mumewe afanye nini? Aridhike. Wengine walighairi, asema siwezi. Sawa? Siwezi, nimeshindwa. Kama umeshindwa, kaa pembeni, waache wenzako wanaoweza waingie. Na wengine walikuwemo ndani ya ndoa wakatoka. Ya Rasulullah, siwezi kuishi tena ndani ya ndoa hii. Nikiishi ndani ya ndoa hii mimi nitakuwa kafiri. Maana mwanamke asipotimiza wajibu kwa mumewe ni kafiri anakuwa. Mwanamke anasema wa kisahaba, mimi nitakuwa kafiri kuishi ndani ya ndoa hii. Tena hata kama atasema nitaigiza, ndani ya moyo nitakuwa simpendi, hapa mdomoni ndio nitakuwa nampenda pia, bado lazima akunjue moyo na ulimi wake na uso wake, vyote lazima vikunjuke. Tunaelewana? Mwanamke wa mwanzo alikwenda kutoka kwenye ndoa ya Mtume, anaambia Rasulullah, mimi kuendelea kuishi na mwanamume huyu nitakuwa kafiri, hali ni ndani ya Uislamu, siwezi.
Mtume alimfahamu, akamuuliza sababu nini? Akamwambia simchukii kwa dini yake wala tabia yake, basi tu siwezi tena kumtii, siwezi tena kuishi naye, sitaki tena. Mtume akamuuliza, je, ikiwa humtaki tena, alikuoa kwa shamba la mitende, utamrejeshea? Akasema naam, niko tayari. Akarejesha kishamba cha mitende alichoolewa. Mtume akamwambia sahaba wake, talikha, mpe talaka. Akaachwa. Kwa nini anatoka kwenye ndoa? Kwa sababu anajiona mimi nitakwenda motoni, maana naweza nikaigiza kwamba mume wangu, mume wangu, lakini kwenye moyo namchukia. Tunafahamiana? Wanawake, kama mnanisikia, ndoa ni ngumu mno, si kama hivyo mnavyofikiria. Mkifanya masihara, jahanamu inawasubiri mpaka mume analala iwe ameridhika na wewe. Ni shughuli, sio unaamua tu. Ukifika usiku unalala tu, hata humuulizi nalala bwana mkubwa, umeniridhia? Waweza ukalala usiamke. Asipokuridhia mume, we unaenda jahannam. Tukawaambie watoto wetu, tukawaambie dada zetu na ndugu zetu wanaotaka kuolewa na walioolewa bado hawajaijua ndoa. Mayahudi wamepiga sana kwenye eneo hili la ndoa, tumepita hapa nyuma. Mayahudi wamepiga na kutoa hasa ile dira ya Uislamu kwenye nyoyo za wanawake walio kwenye ndoa, wameitoa kabisa katika kiwango ambacho mwanamke kwenye ndoa anajiona kama kaenda kufanya biashara fulani tu, labda mkataba tu wa kibiashara, basi tumekubaliana, kama wanavyosema wenyewe, tumeonana kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini. Haya, si hivyo ndugu zangu, sawa? Wa fil hadithi sharif, katika hadithi tukufu imekuja nasema, khairukum, mbora wenu, khairukum li ahli, ni mbora wenu kwa ndugu, kwa watu wake, mkewe na familia yake. Yule mtu aliyekuwa anaishughulikia vizuri familia yake, basi huyo ndo mbora wenu. Na yule mtu aliyekuwa hashughulikii vizuri familia yake, huyo ndo mbaya wenu. Anasema kafa lilmar'i ithman, atosha mtu kuitwa ni mbaya na akapata dhambi, an yuakhira man malaka kutahu, kuchelewesha tu chakula cha watu aliyowamilikia chakula chao, sio kuwapa atakavyo, kuchelewesha tu basi ni kosa kubwa na anapata dhambi. Je, una uwezo wa kuwapa huwapi? Kila siku dagaa, kila siku dagaa, tena la kuosha dagaa lenyewe la Unguja halina hata ladha, maana kama la Pemba pia haijango. Au hamlijui dagaa la Unguja kama halina hata ladha nyewe? Hata ladha halina. Dagaa la kukosha la pigwa embe na ubwabwa, basi watoto washakula kila siku, wakati uwezo unao. Hii ni kosa ndugu zangu. Lakini pia na mwanamke na yeye pia, kama chakula kimo ndani, atakiwa watoto wake ikifika saa 7 wamekula, akawalisha saa 10, na yatosha kupata dhambi, amewacheleweshea chakula chao. Kila mmoja lazima achunge wajibu wake. Kila mmoja akichunga vizuri wajibu wake, ndoa zitanyooka, maslahi yatapatikana. Tunaelewana ndugu zangu? Hapa mahali makafiri wamepiga sana, lazima tuitane, tukae pamoja, tufahamishane, turudishane kwenye mstari mzuri wa sawasawa. Na ukizungumza haya unaonekana umekosa cha kufanya, utaitwa majina tofauti tofauti, Sijui kungwi, sijui nani, sijui au sio, Kwa maksudi shetani anatumia mioyo ya watu na midomo yao kukurudisha nyuma ili haya mambo yaendelee kuvurugika. Tunaelewana? Alikuwepo Sheikh Nyundo hapa almarhum, si ndio? Kapewa majina tofauti.
kwa kuwa anashughulikia hivi vitu. Majina tofauti. Maana Mayahudi wana akili Wakishapiga sehemu halafu hutafuta sisi Waislamu tuendelee kuvuruga pale pale. Hata hatujijui sisi wenyewe tunachokifanya. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora wenu kwa kushughulikia familia yake. Nalipwa ndugu zangu kushughulikia familia. Mwanamke analipwa na mwanamme analipwa, anapata thawabu nyingi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ndo mbora wenu kwa kushughulikia familia yangu. Kwa hiyo hatumshindi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hatumshindi kwenye amali yoyote ile, hatumshindi. Kila unachoona kipo, basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hicho ni cha kweli, Mtume alikifanya kwa ubora zaidi na hatutamshinda. Na ukiona kwamba hakikufanywa na yeye, hiyo si amali, watu wanafanya tu. Sawa eh? Walislamu, na Uislamu yusi bisabri ala almar'ati, na Uislamu unatoa usia kwa wanaume ili wawe na subra dhidi ya wanawake. Fala yambaghi lizauji, haitakiwi kwa mwanamme an yataajjala idha raaha minha ma yukrihu, hatakiwi mwanamme an yuajjila, kufanya haraka ya kutoa maamuzi labda ya kuacha, idha raa minha, anapoona kwa mkewe, ma yakrahu, kile kinachomchukiza. Qala taala, Allah sema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, kama mtachukia kitu kutoka kwao, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira, mtachukia kitu na Allah anaweza akaweka kheri nyingi kwenye hicho kitu. Kwa hiyo kuwa na subra, kuwa na subra, muelekeze, subiri, endelea kumwelekeza, kanae vikao tofauti tofauti, insha Allah Allah huenda akajalia akarekebishika. Ikishindikana itakuwa ndio imeshindikana. Sawa eh? Twende. Natosha. Naona msemi mashehe.
Hebu kidogo.
Muda bado kidogo. Twende kidogo. Hukuki zauji, haki ya mume sasa. Naye anayo eh? Wa kama lizauja. Nyie mnasema natosha. Ndio nyie mnaogopa nini mkichelewa darasani? Ukimsikia mtu msikitini swala isha bwana achelewa chelewa, ujue huyo ndiye huyo. Akifika avimbishiwa mashauri. Tazama kuchelewa. Saa 3 kuchelewa? Hapana bwana. Hebu kweli na subira nyinyi watoto wa kike. Wa kama alizauja, na kama ilivyokuwa anazo mke hukuki, haki ala zaujiha, na yeye anazo hukuki, anazo haki ala zaujiha, ziko juu ya mumewe, ni wajibu wa mume kumpa yeye. Fa inna lahu huquqan alaiha, pia na yeye mume anazo haki ziko juu ya mkewe, atakiwa mwanamke huyo amewajibishwa naye amfanyie mumewe. Falhuquqi, haki mutaqabilatun baina tarafaini, zakabiliana zapishana kati ya pande zote mbili, kwa mke na kwa mume. Sawa. Na miongoni mwa haki wanawake wao kwenye jambo la kuwaita waume zao kwenye tendo la ndoa, wao wanaona si haki yao. Sawa, wao wanaona sio haki yao kuita mtu kwenye tendo la ndoa, wanaona ni haki ya wanaume tu, au sio? Na wao ni haki yao, si ndio tumeoana? Kwani wewe ulimkubali huyo mume kwa sababu gani? Kilichokupelekea sawa wewe ukubali kuolewa nini? Si matamanio? Sasa tena mbona uonyeshi basi matamanio yako? Wanaficha hisia zao katika kosa kubwa la jinai ambalo wanawake litawasumbua sana mbele ya Allah ni kuficha hisia dhidi ya waume zao. Hili kosa litakwenda kuwaadhibu sana wanawake, kuficha hisia zao.
Tena kuficha hisia katika kila eneo, wakati anapotokea mumeo, aliporudi nyumbani, alipozungumza na wewe, ulipokaa naye, ulipolala naye, hisia zako ukificha, basi jiandae kwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila hisia ndiyo kumfumba macho huyu mwanamme na ndiyo tiba ya huyu mwanamme. Unamtibu, unamtoa maradhi. Tunaelewana? Kuna mambo mengine kidogo kusema inakuwa shida, lakini inabidi tuseme sababu tuko darasani, si ndio? Sijui nitumie lugha ipi? Hiyo hiyo. Naogopa kuitwa Sheikh Nyundo. Sheikh Nyundo alipouliza nipasue, au sio? Kwenye tendo la ndoa, sawa? Nyie mfumbe macho nyie.
Hawajajua.
Kwenye tendo la ndoa wanawake wengine huficha pale hisia, sawa? Kuna hisia pale zatakiwa zitoke pande zote mbili. Ushehe wako sio pale juu ya kitanda, maana kuna wengine watu mashehe mpaka juu ya vitanda. Jinga we, utaibiwa. Nipasue. Unaficha hisia. Kuna sauti pale zinatakiwa kutoka, unaficha zile sauti, lazima uzitoe. Ile ni tiba, unamtibu. Kila mmoja amtibu mwenziwe. Nyie mtaendelea kumwa, mtakufa, hamponi. Wallahi hamponi, hamponi. Jamani, kuna maradhi mengine uponi mpaka ufanye vile vile ulivyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitibuni kwa kufata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, maamrisho ya Rasulullah ni dawa katika maisha ya mwanadamu. Utaratibu wa maisha ya Mtume ni dawa katika maisha ya mwanadamu. Na ndiyo maana kwa kuwa ni dawa maisha yake yeye, alipopelekewa daktari, yeye alimrejesha daktari. Sawa? Akamrejesha daktari, akaambia arudi kwa aliyekuleta. Sisi hataki daktari, maana hatuumwi. Hatuumwi sisi Waislamu. Watu wakashangaa, haya hatuumwi vipi ya Rasulullah? Ehe, hatuumwi kwa sababu sisi hatuli mpaka tuone njaa. Na hivyo tukila hatuli tukashiba. Hapo tu kwanza. Sieje? Si hatuli mpaka tuone njaa. Humu msikitini tuona tuachelewa, maana yake hambwi hambwi zinaisha huko. Au sio? Hata mimi siku hizi pia nina tumbo kubwa, unaona? Mimi sijakuwa na tumbo, sijui limetoka toka wapi. Ndio hiyo hambwi hambwi. Kula kula tu. Pweza, ngisi, maziwa, nini, tende. Watu wachanganya tu sie. Bila kujua hapa na la nini, hapa na la. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza kuchanganya mpaka baadhi ya vyakula. Ukila hichi, usile na hichi. Sasa tunajilia tu. Alafu na yes. Samahani. Nani hana gesi anyanyue mkono? Faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Maisha ya mtume ni dawa ndugu zangu, ni tiba. Tutakuwa twende bosi, tuache basi. Maana wengine wameshika yakifiwe, waogopa kugombwa. Wapelekeni wake zenu madarasani wasome, wajue, wasikusumbueni. Tuache hapo, tutakuja kuondokea hapo inshallah.
Mbona natazama sana?
Kumalizia. Kama chumba cha kukodi vipi katika hizo sauti?
Sasa tena wewe wangu uliza swala hilo, ndo ukisie. Ukisie. Sawa? Kisie tia nini hizo simbodi, weka na vioo hapo, ziba. Utakisia. Sawa? Au utafungua Qur'ani kubwa. Lakini lazima ile ni dawa ndugu yangu. Sawa? Ndo wanafumba macho, mke amfumba macho mumewe na mume amfumba macho mkewe. Kinyume chake tutaoa wake wanne, lakini mijicho itaendelea kukodoka huko nje, sababu haijafumbwa bado. Katika asilimia kubwa ya wazinifu ni watu walio kwenye ndoa, tena wanawake na wanaume, kwa sababu hawafikii lengo la ile ndoa waliokuwa nayo, hawafikii. Kwa hiyo shehe ukisie, sawa? Zikitoka moja moja tena wao watajua, wao wanatibiana, wako hospitali. Kuna mtu hajaelewa? Allah atuwafikishe, aturudishe kwenye mfumo sahihi wa maisha. Tumevurugwa kwa kweli, tumevurugwa sana sana sana, na sisi wenyewe tena tunamalizia wenyewe kwa wenyewe ndio tunamalizia. Mayahudi hupiga kidogo tu, wakatuachie sie tukamalizia. Kwa hiyo tufanye juhudi ya maksudi, tuambiane mtu mmoja mmoja, wawili wawili, ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tunayakusudia duniani na akhera. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.